أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, enyi waja wa Allah, bado tulivyoelezea tunaendelea na masail na ahkam ambayo inahusiana na udhu, na hii ni jambo ambayo ni muhimu ambayo Waislamu inatakikana wajue na wajifunze, na pia nawaelezea katika hii mimbar ya kwamba tutaendelea na nguzo zote tano ya Kiislamu biidhnillah tabaraka wa taala. Allah tunamuomba tu anipatie uhai na afya na tawfiq tabaraka wa taala, ili tuzungumzie, tumezungumzia masala ya aqida, kisha tuzungumzie sala, tuzungumzie siyam, tuzungumzie zaka na tuzungumzie haj biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii nguzo tano za Kiislamu na tuifafanue ili ifahamike biidhnillahi tabaraka wa taala katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Na hii masala ya udhu na mifano zake, mtu anaweza ona hii ni kitu kidogo, khutba kadhaa mbona za udhu, na huyo mtu ukimuuliza azungumze hata dakika 5 kuhusiana na udhu, wala hawezi. Mwambie tu tuelezee kuhusiana na udhu, hata tukupatie muda mrefu, only 5 minutes uexplain kuhusiana na udhu na ulete na dalili, wallahi hawezi. Wala ajui udhu ni nini, wala ajui shurutu za udhu ni nini, wala furudhu za udhu ni nini, wala nawaqid za udhu ni nini, wala sifa ya kutawadha bila alitawadha alayhi salatu wasalam. Sasa hii masala ni muhimu ikhwani fillah, na usisize wale ambao wanasema udhu sala wanaiwekea kitu duni. Ya Abdallah, usiwahi dharau ibada. Katika aina za ibada Allah ametaja ndani ya Qur'an, ameitaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndani ya Sunna. Maulama wetu wa tauhidi na sunna wameizungumzia sifa ya udhu katika vitabu na muallafat na rasail. Naam, kadhalika sifa ya sala, maulama wameandika sifatu sala صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها، العلامة الألباني رحمه الله، كذلك ابن باز، كذلك ابن عثيمين، كذلك إمام الوادعي رحمه الله. Hakuna kitabu ya hadith isipokuwa unaona taja masala ya wudhu na sala. Angalia Umdatul Ahkam, angalia Bulughul Maram, angalia Riyadhus Salihin, angalia Al-Bukhari, angalia Muslim, angalia Abu Daud, angalia Tirmidhi, angalia Nasai, angalia Ibn Majah, angalia Musnad Imam Ahmad, angalia Sahih al-Musnad. Tumeelewana? Maulama usiku na mchana wameibainisha masail na ahkam za tahara, mpaka baadhi ya watu wa bid'a na ahwa walikuwa wanaita maulama wetu ulama al-haid wa nifas. Iko wapi dawa yao? Yani wakati maulama wanabainisha masala ya kuhusiana na tahara ikiwemo haidhi, nifas, aima wa asri, Kalbani, kabn Baz, Kalwadi'i rahimahullah, Allama al-Fawzan, Lajna Daima, wakati maulama wanazungumzia anasema hawajui fiqh al-waqi'. Hii ni maneno tangu zamani tumeizoea. Sasa ya Abdullah, sisi tutafundisha na hakuna siku dawa itakuwa na shida. Dawa ina khair, na mtu anazungumza kadri ya ilmu yake na kadri ya uwezo wake. Ewe dai ila Allah tabaraka wa taala, unaweza fundisha huruf fundisha, unaweza fundisha sala fundisha, unaweza fundisha wudhu fundisha, unaweza fundisha aqida fundisha, unaweza fundisha Qur'an fundisha. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Naendelea na khair ukatika khair. Wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'indahu wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. دعوة لخير، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. دعوة لخير. Labda uelezee mtu ilmu, endelea kwa ilmu, dawa endelea kwa dawa, lakini dawa ni khair, na mtu usivunje watu moyo wanajaribu kufanya aina yote ya taa na aina yote ya ibada, na kila mtu anazungumza kwa kadri ya elimu yake na kadri ya mistawa yake. Naam, hii ni masala ambayo ningependa kunabarisha, kwa sababu mtu anaweza kuona khutba itaendelea, hii inaendelea ni shurutu za udhu, bado tujakuja katika fardhi, katika bado na waqidul wudhu, bado sifa ya udhu. Hii udhu itachukua khutba nyingi, hata inaweza fika 10 min al-khutab biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha tukuje sala, na sala shuruti yake, arkani yake, wajibati za sala, mubtilat za sala, sifa ya kusali katika sunna. Hatuna haraka sisi biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi masala zaichukulie mwaka au miaka mbili, tutafundisha waja wa Allah azza wa jalla kutoa dhima juu ya migongo yetu. Sasa tutaawun, Allah sema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Waja wa Allah wasaidiane kwa khairi na ibada na taa, na wasaidiane katika shari. Hii ni nabii tanbih ambayo tungependa tutoe kabla khutba leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea sasa. Tulitaja fadhila, sasa tunaanza sharti za wudhu. Maulama wanaita shurutul wudhu, sharti za wudhu. Na leo waja wengi nitakana wafahamishe jambo, tunaenda nukta nukta. Tulitaja wudhu ni nini na tukataja fadhila za wudhu, na sasa tunakuja katika shurut, sharti za wudhu. Enyi waja wa Allah, kwanza ufahamu hii sharti ni. Maulama rahimahullah wanasema sharti ni ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi al-wujud. Ma yalzam min adamihi al-adam ni ile jambo ambayo ikikosekana kitu hiyo haitapatikana. Mfano, kama hauna udhu sala yako haitasihi. Hiyo ndio yale ambayo yalzam, ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi al-wujud. Fahamu ni vizuri, lakini haimaanishi ukikuwa na udhu lazima usali. Unaweza kuwa na udhu na usisali. Umetawadha asubuhi saa 1 ukakuwa na udhu wako mpaka dhuhuri. Sio lazima ukikuwa na udhu usali, hapana. Bora usali kwa wakati wa sala, lakini hauwezi kusali bila hiyo udhu. Ndio ulama akasema ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi al-wujud. La farq baina ya shart na sabab. Sabab ni ma yalzam min adamihi al-adam, tumeelewana, wa yalzam min wujudihi al-wujud. Ma yalzam min adamihi al-adam wa yalzam min wujudihi al-wujud. Kama mfano nikah, kama hujakuwa na nikah na ndoa, mke wako sio huyo mwanamke unaishi naye sio halal, tumeelewana tena. Na ili ndoa ikuwe halal pia inahitajika ukuwe na nikah ambayo kisheria. Hii ni masaili ambayo tungependa wanafunzi tuwabainishie na tuwafahamishe waja wa Allah tabaraka wa taala. Na sharti za udhu ni vitu kabla hujaanza kutawadha.
Enye unataka kutawadha, kabla hujatawadha, maulama wanasema wudhu ina sharti 10, na tuzungumzia ile ambayo wakati itatufikia biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu inahitaji watu kufahamishwa. Hata kabla hujatawadha, tumeshakuweni makini, fungua masikio vizuri ya Abdullah, ufahamu kabla hujatawadha kuna vitu inatakana ujue, inaitwa shurutul wudhu, na maulama wanasema ni 10 tena, rahmatullahi alayhi. Sasa elewa hizi vitu vizuri itakusaidia. Kabla hujatawadha hizi vitu 10 weka mbele ya macho yako. Ya kwanza maulama wanasema alislamu, ule mtu ambaye anatawadha lazima akuwe Muislamu. Bimaana yule ambaye sio Muislamu hata akitawadha na maji kiasi gani haiwezi kumsaidia, na hiyo udhu wake haiwezi kusahi, hiyo udhu wake haiwezi kukubalika kwa sababu sio Muislamu. Na sharti zote za ibadat na taat inahitaji ile amali sahihi na ikubalike, inatakana mtu akuwe Muislamu. Allah anasema ndani ya Qur'ani tabaraka wa taala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah anakubali amali ya watu wenye takwa na watu wenye imani. Na Allah anasema subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Tunaelewana? Yule mtu anafanya amali yoyote katika amali na sio Muislamu, hiyo amali yake itakubalika tena duniani itakubalika. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na akhira atakuwa watu wenye kukhasirika, akhira atakuwa katika watu wenye kukhasirika. Sasa amali yake duniani haitakubalika, amali yoyote, sawa ni udhu au sala au siyam au zaka au jambo yoyote katika khair atajaribu kufanya na anafanya jambo za khair na yeye sio Muislamu, tumeelewana. Ama anadhihirisha Uislamu anaficha ukafiri, hiyo amali yake haitakubalika. Sasa lazima ukuwe Muislamu. Na anasema katika aya nyingine, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, faja'alnahu haba'an manthura. Mtu yoyote atayefanya amali katika amali, tumeelewana, atayefanya amali katika amali na yeye sio Muislamu haitakubalika na amali yake itakuwa batil. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Tumeelewana? Hili jambo ambalo Muislamu itakana afahamu ya kwamba ukifanya amal na wewe sio Muislamu, amali yako itakubalika. Na alhamdulillah sisi ni Waislamu, nashkuru Allah azza wa jalla. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Alhamdulillah ala kulli hal. Tunamhimidi Allah azza wa jalla kwa kila hali subhanahu wa ta'ala. Naam, na Allah anasema katika aya nyingine, inna dina 'inda Allah al-islam اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. دين ya haki ndio hii, dini iliyokamilika ndio hii, dini ya Allah ndio hii, dini ya anbiya wa rusul ndio hii, dini yetu sisi ndio hii. Hata ule ambaye anatawadha, sharti ya kwanza kabla kutawadha awe Muislamu, na sisi ni Waislamu alhamdulillah. Hii ni sharti ya kwanza kabla wudu. Sharti ya pili ambayo maulama wanataja Uislamu. Hata maulama katika faida, maulama wanasema hata kama wewe ni Muislamu na ukatawadha na ukafanyaje, ukatawadha, kisha baada yake huyo Muislamu akaritaji, hiyo udhu wake inabatilika. Maulama wakataja katika nawaqid ya udhu, baadhi ya ulama na baadhi ya fuqaha wakaitaja katika min nawaqid alwudu arridda, ridda. Sasa Uislamu ni muhimu. Kabla hujatawadha itakana uko Muislamu, naam, na uendelee katika Uislamu. Ama mtu akiritaji hiyo udhu wake imevunjika, katika kauli miongoni mwa aqwali ya fuqaha wameitaja katika nawaqid, na tutafika huko tuzungumzie kwa upana yale inatengua udhu. Sasa tuko katika yale inatengua udhu, hapa tuko katika nini? Uislamu, na tunaonyesha Uislamu, umuhimu wa Uislamu kabla ya kutawadha na baada ya kutawadha. Hata ukiritaji, maulama wametaja baadhi ya fuqaha ya kwamba katika yale inavunja udhu pia mtu akiritaji akitoka kwa Uislamu hana udhu, atawadhe tena akisilimu. Naam, hii ni masala ambayo mafuqaha wanataja katika vitabu za fiqh na tuzungumzie katika nawaqib ya udhu. Tayib, sasa sharti ya kwanza mtu akuwe Muislamu. Sharti ya pili ambayo maulama wanataja al-aqlu, yani mtu ambaye anatawadha intakana akuwe na akili, bimaana mwenda wazimu akitawadha udhu wake itasihi. Akitawadha ama akitawadhishwa, yule mtu ambaye ni mwenda wazimu yeye mwenyewe akatawadha Ama akatawadhishwa na mtu ili asali, udhu wake haitasihi wala sala yake haitasihi. Kadhalika maulama wakaingiza hapa katika akili, wakaingiza wakatoa mwenda wazimu, kila pia wakatoa yule mtu amefaint. Yule mtu amefaint, tumeelewana. Maulama wakataja hata ijmaa, kama alikuwa na udhu, udhu wake inavunjika biijmaa ulama, inaitwa lighma. Kadhalika yule mtu amekunywa pombe, mlevi, hawezi kutawadha na ni mlevi, hiyo udhu haitasihi kwa sababu hana akili, ni mlevi, akili yake imeondoka. Sasa mtu ambaye ni mwenda wazimu ama yule ambaye amefaint, amezimia, tumeelewana, au mlevi, mtu mlevi hawezi kutawadha, udhu wake haitasihi, na hawezi kusali akikuwa mlevi, sala yake haitakubalika. Lazima sharti ya udhu na sharti ya sala zote inahitaji al-aqlu, mtu akuwe na akili, inaondoka vichaa na wende wazimu. Sasa neema ya kwanza tulisema tunamshukuru Allah ametujalia Waislamu. Neema ya pili tunamshukuru Allah azza wa jalla ametujalia tuwe na akili ya leo. Sasa wewe uko na akili tawadha, kwa sababu mwenye akili anajua alitahirika, anajua nguo yake iko safi wakati anakuja kuswali, na anajua imani ni tahir na mifano zake, kwa sababu ana akili. Ama yule mtu hana akili au katika hatari, akili yake haiko, hana akili, ima mwenda wazimu au kazimia au kafainti ila ghairi dhalik, hawezi kutawadhishwa hata katika hali kama hizo. Umeelewa? Usiniulize masala mtu amekufa kutawadhishwa, hii masala ile tutazungumzia kule, ya mtu kuswali shekh. Tumeelewa? Naam. Sasa ikhwani fillah, sisi tunazungumza mtu anataka kuswali akuwe Muislamu. Sharti ya pili akuwe na akili. Na tumetaja dalili ya Uislamu. Ama haiwezi kubalika mpaka ukuwe Muislamu. Tumeelewana? Kama sio Muislamu haitakubalika. Nusus tunahitaji. Jambo ya pili ni akili. Tutaongeza na ingine alafu tutaje nafsi. Akili inatoka mwenda wazimu. Tunaenda polepole ili tufahamiane vizuri. Naam, inatoka mtu mwenda wazimu au yule aliyefaint au mlevi. Hawezi tawadha akiwa mlevi. Mlevi amelewa kabisa, alafu anatawadha udhu wake haisihi, alafu anaswali swala yake haisihi. Tayeb, kadhalika mtu ambaye amezimia, na kadhalika katika nawaqid za udhu, yule ambaye alikuwa na udhu kisha akafaint, akipata fahamu atawadhe tena, hana udhu. Alikuwa na akili akakuwa mwenda wazimu, akirudisha akili atawadhe tena, kwa sababu alitengua udhu. Sasa kabla ya kutawadha itakana ukuwe na akili, na baada ya kutawadha itakana ukuwe na akili. Hata mtu akitawadha kabla sala akazimia, atawadhe tena. Alikuwa na akili akatawadha kisha akalewa kabla dhuhuri au kabla al-asri au kabla al-maghrib au kabla al-isha au kabla al-fajr, asisali kwa sababu bado ni mlevi. Tumeelewa? Ama alikuwa na akili hata akatawadha kisha akakuwa mwenda wazimu, asiswali mpaka atawadhe mara nyingine, kwa sababu akili yake iliondoka. Sasa jambo ya pili ni al-aql. Jambo ya tatu maulama wanataja at-tamyizu, yumayyiz. Ama saghir, mtoto mdogo mwaka moja miaka mbili, hata hajui kitu inaitwa udhu wala kitu inaitwa tahara, anatawadha nini? Udhu wake haitasihi, lazima akuwe na tamayuz. Mtu miaka 6, 7, 8, mtoto kama huyo akitawadha udhu wake inasihi, kwa sababu ana tamyiz. Sio lazima baligh, anakuwa na tamayuz. Tumeelewana? Anajua yani hii kitu ni hivi, hii kitu ni hivi, ajichafui na mkojo na mifano zake, anajielewa, ana tamyiz. Mtu kama huyo akitawadha udhu wake inasihi. Na wale wakasema at-tamyiz. Hii ni sharti tatu ambayo fuqaha wameitaja, na maulama wakataja dalili za hizi, wakasema hadithi ya Ali radhiyallahu anhu ameitaja Abu Daud na kadhalika ameitaja Imam al-Wadi'i rahimahullah katika Sahih al-Musnad, anasema alayhi salatu wasalam, hadithi Ali na hadithi sahih, anasema alayhi salatu wasalam, rufi'a al-qalamu an thalatha, imeunuliwa kalamu kwa aina ya watu watatu, yani hawaandikiwi. Akasema alayhi salatu wasalam, almajnunu hatta yafiqa, mwenda wazimu mpaka akili mrudie. Wakati ambaye yeye ni mwenda wazimu haandikiwi, mtihani imempata, maradhi hii imempata ya uenda wazimu, wakati kama huu haandikiwi. Akiswali sala haitasihi, akitawadha kutawadha haitasihi, saumu ya faradhi akifunga Ramadhani haitakubalika, wala hatuwezi mwambia mwenda wazimu afunge Ramadhani abadan. Sasa Mtume amesema alayhi salam, almajnunu hatta yafiqa, rufi'a alqalam an thalatha, tumeelewa, anil majnuni hatta yafiqa, mwenda wazimu mpaka apate akili.
Wa anin naimi hatta yastayqidha, na yule ambaye amelala mpaka amke kutoka katika usingizi wake. Wakati uko usingizi, ile maneno unaandika, unaongea, wewe ukiandikiwa, unatukanana, unazungumza katika usingizi, wewe uandikiwe. Naam. Wa anin naim, wa anin naimi hatta yastayqidha. Ndio hata maulama wanasema mtu katika usingizi, pengine mchana wa Ramadhan akatokwa na maji, ihtalama, saumu yake itaendelea hata kama ametokwa na maji, kwa sababu yeye alikuwa analala. Tunaelewana? Naam. Tofauti na wakati yako macho akajitoa maji, kaulu rajih inavunja nini? Saumu yake. Lakini wakati analala na kwa usingizi saa 8 mpaka saa 10 akajimagia, haiwezi vunja saumu yake na hawezi chukuliwa kwa hali ya usingizi. Tayeb, sasa Mtume akasema wa anin naimi hatta yastayqidha wa anis sabiyi hatta yahtalima, na mtoto mdogo mpaka akuwe muhtalim, mpaka afike wakati wa kubalighi. Tumeelewana? Hivyo ndio maulama wakataja, Mtume sala ametaja wa ani sabii hatta, tumeelewana, hatta yaqila, tumeelewana, hata tumeelewana, wa ani sabii, na mtoto mdogo mpaka akuwe katika hali ya bulugh. Tumeelewana? Hii ni yale ambayo inatakana Muislamu afahamu na ajue. Sasa mtu ambaye ni mtoto mdogo na mtu ambaye hana akili na mtu ambaye sio Muislamu, udhu wake haiwezi kusihi. Tumeelewa? Sasa tumesema sharti ya kwanza alislam, sharti ya pili alaqlu, sharti ya tatu ni atamyizu. Hizi ni sharti tatu ambayo kabla udhu inatakana Muislamu ukiwa unasifika nayo. Wewe ni Muislamu kabla hujatawadha, wewe ni una akili kabla hujatawadha, una akili kabla hujatawadha, na kadhalika mtu ana tamyiz. Tumeelewana? Yumayiz, anajua baadhi ya vitu. Tumeelewana? Naam. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Enyi waja wa Allah, tunaendelea na shuruta ambayo shurutu alwudu. Tukataja kwanza Uislamu, inatoka asiyekuwa Muislamu. Tukataja akili, inatoka wale hawana akili. Tukataja tamyiz, tunatoa wale ambayo bado hawajafika hali ya tamyiz, ambayo ni wadogo. Tayib, hii ni katika sharti tatu. Sharti ya nne, an-niyatu, ukuwe na nia. Mtu ili amali yake isihi inahitaji nia, na nia sehemu yake ni qalb. Ama dalili ya nia, anasema alayhi salatu wassalam, innama al-a'malu binniya wa innama likulli imri'in ma nawa, ila akhir al-hadith. Mahallu shahid, innama al-a'malu binniya wa innama likulli imri'in ma nawa. Hii lafzi ya innama al-a'malu binniya ikatika Bukhari na Muslim. Ama lafzi ya innama al-a'malu binniyat ikatika Bukhari, haikatika Muslim. Hii ni faida ya kihadithi. Almuhimu ahibati fillah, innama al-a'malu binniya wa innama likulli imri'in ma nawa. Hizi vitu viwili sio maana moja. Innama al-a'malu binniya inahusiana kusihi ibada na kutosihi ibada, inahitajia nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa inahusiana na malipo, watu hawalipi sawa. Tumeelewana? Kulingana na nia za watu. Tumeelewana? Na kuna watu wanapata malipo, kuna watu hawapati malipo, inategemea na nia ya mtu. Na mnajua an-niyya shartun lisairi al-amal, biha salahu wal fasadu lil-amal. Kama anasema As-Sa'di rahimahullah ta'ala katika qawaid al-fiqhiyya, nia Abdullah, nia hii shartun, ni sharti lisairi al-amal, amal zote inahitaji nia, biha salahu wal fasad lil-amal. Amal ili sihi au isosihi inahitaji nini? Inahitaji nia. Ndio Mtume akatuambia innamal a'malu binniya. Na nia hii ya Abdullah ndio inafarikisha. Tukuje nia inahitajika kwa amal na inahitajika kwa ule anafanya amal. Amali yote inahitaji nia, sawa ni wudhu au sala au siyam au zaka au haj, inahitaji nia. Ukuwe na nia. Na wewe unafanya liajili Allah tabaraka wa taala. Sasa kama hujaweka nia, hiyo ibada haitasihi. Na kama hufanyi kwa ajili ya Allah, hiyo ibada na hiyo amali itakubalika kwa sababu ni riya.
Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Enyi waja wa Allah, fahamuni ya kwamba nia ndio inatofautisha baina ya ibada na ada. Mtu anaweza oga kwa sababu amesikia joto, na mtu anaweza oga kwa sababu anajitahirisha kutokana na haidhi au nifas au janaba. Au watu wawili wameingia bafu kuoga, lakini hawako sawa kwa nia zao. Mtu ameingia msikitini kwa lengo ya kulala msikitini, na kuna mwingine ameingia msikitini kwa sababu asali Jumaa au akuja kusali sala ya fajri na dhuhuri na asri na maghrib na isha. Hao watu wametofautiana kwa nia. Huyu anachinja kwa sababu ya kukula tu, na huyu anachinja kwa sababu ima ni udhiya ama ni aqiqa au mifano zake katika ibadati. Sasa watu wanatofautiana kwa nia. Nia inatofautisha baina ya ibada na ada. Nia inatofautisha baina ya ibada mbili. Huyu anasali sala lakini ya sunna, rakaa mbili ya sunna, na huyu anasali rakaa mbili ya fajri, haiko sawa. Huyu anatufu Kaaba kwa sababu ya umra, na huyu kwa sababu ya haji. Wote wanatufu Kaaba, nia zao ni tofauti ya Abdullah. Huyu anafunga somo ya Jumatatu, na huyu anafunga somo ya dhihar, na huyu anafunga somo ya kafara, na huyu anafunga somo ya deni, na huyu anafunga somo ya faradhi. Tunaelewana? Nia zao ni tofauti. Wote wanafunga, lakini kifungo chao sio sawa. Sawa ni katika sala au katika siamu au katika haji au katika kutoa mali. Huyu anatoa zaka, huyu anatoa sadaqa, huyu analishi familia yake. Nia zao zimetofautiana. Sasa ibada na ada kadhalika, ni ibada na ada kadhalika, ada na ada na kadhalika ibada kwa ibada zinatofautisha nia, na watu wanalipwa kulingana na nia yao. Na kuna watu hawezi pata hata thawabu, hawezi pata thawabu wala ajru kwa sababu ya nia yake ni mbaya. Hafanyi kwa ajili ya Allah, anajionyesha. Ama mtu mwingine anafanya kwa ajili ya Allah, hawezi kukua sawa. Huyu yake itakubalika, huyu yake haitakubalika kwa sababu ya nia. Sasa fahamu. Alafu faida tutaka tuwapatie, hii nia sehemu yake ni wapi? Hii nia sehemu yake ni moyo, sio ulimi. Vile watu wanatamka kama wengi ya watu waja wa Allah azza wa jalla. Wallahu almusta'an. Tutafanyaje? Na watu wengi ndio hivyo, wakati anatawadha, wakati anasali, wakati anafunga, anatamka matamshi. Nia sehemu yake ni moyo. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, an-niyatu al-wajiba fi al-ibadat kalwudu'i wal-ghusli was-salati was-siyami waz-zakati wa ghayri dhalika محلها القلب باتفاق المسلمين. Anasema النية الواجبة، نية لازمة في العبادات، katika aina zote za ibada, kalwudhui, wudhu inahitaji nia, walghusl, wakati unaoga kuna kuoga kujitahirisha, hadath ambaye ni kubwa, hadath akbar inahitaji ghusl. Wa in kuntum junuban fatahharu. Tunaelewa? Kalwudhui wasala, sala inahitaji nia katika sharti zake. Akasema kalwudhui walghusli wassalati, na sala, na pia akasema wasiyam, siyam pia inahitaji nia, wazaka, na zaka inahitaji nia, wa ghairi dhalik, na mifano zake zinahitaji nia. Akasema wa mahalluha alqalb, na nia sehemu yake ni moyo. Na hii biitifaqi almuslimin, Waislamu wote wamekubaliana. Ewe mtu wa bid'a, kuwa na Waislamu wenzako, wacha uzushi. Waislamu wote wamekubaliana nia sehemu yake ni moyo, sio ulimi. Leo kuna watu wengine akiosha mikono anatamka baadhi ya lafzi, matamshi, na waitu kadhaa, wakati anaswali na waitu, wakati anafunga na waitu soma gadi. Hizi zote ni bid'a muhdatha, uzushi kwa dini ya Allah azza wa jalla, bid'a. Wewe unasema tunananunulia, usitamke kwa maneno, weka nia yako tu. Lala na nia ya kwamba kesho unafunga. Ukuja katika sala, Allahu akbar, una nia ya kusali hii na waitu, unataka niswali, mimi ni imam, mimi ni maamum. Hizi zote ni khurafat wa bid'a, uzushi. Wale maimamu wanatamkisha watu kila Ramadhani na waitu soma, hii ni bid'a. Maimamu waache bid'a, na wale ambao wanawafuatilia waache bid'a kwa dini ya Allah azza wa jalla. Alafu sikiza, mbali hii kutamka, maulama wamesema ni bid'a, sio mimi. Na Ibn Taymiyyah kanukulu ijmaa rahimahullah wa ghayruhu min ahli al-ilm. Ibn Qayyim anasema, Ibn Taymiyyah rahimahullah, waljahru binniyati la yajibu wala yustahabu biittifaqi almuslimin. Hii nia hii sio wajibu kutamka Waljahru binniyati, aljahru binniya sio wajib, la yajibu wala yustahabu, wala sio mustahabu. Amali unajua sio wajib, lakini inapendekezwa ili udhu wako isihi. Utamuuliza hii kutamka nia ni sharti ya sala ama sharti ya udhu? Hapana, sio sharti, lakini inapendekezwa. Nia mahaluha alqalb. Ama kutalaffuz, eleweni tofauti ya nia, sehemu yake ni moyo. Ama kutamka nataka kutawadha, hii kutamka ni bida. Nataka kuoga janaba, mimi naoga haidh, hii kutamka, nani amekwambia utamke huko ndani ya bafu? Ni bida. Tumeelewana? Nataka kutoa hewa Islam, nataka kutoa zaka, nataka. Nani amekwambia tamka? Toa zaka yako. Nia yako iko moyoni, wafunga iko kwa moyo, sio utamkie watu. Hii kutamka ni bida. Waljahru biniyati la yustahabu wala yajibu, la yajibu wala yustahabu ittifaq almuslimin. Sikiza hatari. Ibn Taymiyyah anaendelea anasema bal jahiru binniya mubtadi'un mukhalifun lisharia, yule ambaye anatamka nia ni mtu wa bid'a, anakhalifu sheria. Wenye kutamka nia ni watu wa bid'a, wasilie. Ni kalamu za maulama wetu. Mwenye anatamka nia ni alama miongoni mwa alama ya mtu wa bid'a. Bal jahiru binniyati mubtadi'un mukhalifun lisharia, amekhalifu sheria. Idha fa'ala dhalika mu'taqidan annahu min ash-shar', yule ambaye anatamka alafu anaona ni katika dini ya Allah azza wa jalla, mu'taqidan anna dhalika min ash-shar', Ibn Taymiyyah akasema fahuwa jahilun, jamani jahil, dalun, ni dal. Tumeelewana? Tumeelewana. Ni mubtadi'un dalun, tumeelewana. Mbali juu yake kuna ta'zir, mubtadi'un dalun yastahiqu at-ta'zira. Tumeelewana. Ana huyu anatakana afanywe ta'zir, ahamu. Na bali akasema wa ila al-uquba ala dhalik in asarra ala dhalika, akiendelea na baada ya kuambiwa anaendelea, anafaa ukuba kama ni dola ya Kiislamu wamchukulie hatua, ima kumfuga, ima kupiga, ima kumuhama, ile ta'zir ambayo kiongozi wa Kiislamu ataona na ukuba ambayo ataona. Lakini hiyo ni baada ya kubainishiwa. Idha asarra ala dhalika, tumeelewana, baada ya kubainishiwa, tumeelewana, baada taarifiha wal bayani lah, baada ya kubainishiwa na kuelekezewa, baada taarifihi wal bayani lahu, baada ya kumbainishia na kumwelekeza, bado anaendelea, inatakana achukuliwe hatua. Sasa ikhwani fillah, hizi ni sharti ambayo maulama wanataja rahmatullahi alayhi, ya kwamba kabla hujatawadha inatakikana ukuwe na Uislamu. Kabla hujatawadha sharti yake inatakana ukuwe na akili. Kabla hujatawadha huyo mtu akuwe na tamyiz, mtu tumeelewana, mtu amekuwa na akili zake, na mtu ambaye amebalighi au anatamyiza, anajua hii na hii, tumeelewana. Kitu kingine akuwe na nia, na nia sehemu yake ni moyo. Na kitu ya tano ambayo namalizia ili nishuke, wastishabu hukmiha, na hii nia intakana unaibeba. Kuna kitu inaitwa mafuqa wanaita istishab hukmu nia, na kuna kitu kingine istishabu dhikraha, ni vitu viwili tofauti. Istishabu wastishabu hukmiha bi an la istishabu hukmiha bi an la yaqtaha hatta tatimma taharatuhu, ile ndio mafuqa wanataja. Tumeelewa? Istishabu hukmiha, kuendelea na ile hukumu. Hukumu ni wewe unajua mimi niko na udhu na tawadha, sio lazima ufikirie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii istishabu hukumu nia ni wajiba. Hii nia, kukuwa na nia mimi naswali au natawadha au nafunga, hii kukuwa na hiyo nia ni jambo ambayo ya wajibu kwa kila ibada. Ama kukumbuka, maulama wakataja kwa hali zifuatazo, akiwemo Imam Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti' akasema iko na hali nne. Hali ya kwanza, mtu anatawadha na anakumbuka nia ya udhu kuanzia mwanzo, haongei na mtu, hapigi story na mtu, yeye anatawadha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anajua niko kwa udhu na anafikiria udhu wake mpaka ishe, hatoi akili ndani ya udhu. Hii ni sunna. Wa pili ni mtu ambaye anatawadha, amekuwa na nia ya kutawadha, lakini tangu aanze mikono akili ya udhu imeshatoka. Anatawadha, anaosha mikono, anaosha uso, ama anaongea na mtu mpaka anamaliza miguu, tumeelewana. Akili ile ya kukua hapo ndani ya udhu imetoka ndani yake. Huyo jamaa ana udhu kwa sababu alikuwa na nia ya kutawadha, lakini akawacha kukumbuka ndani ya kutawadha kwake, udhu wake inasihi. Hapa watuambie watu wapige mastori na nini wakati wa kutawadha.
Zingatia udhu wako na ufikirie udhu mwanzo mwisho. Lakini kama hata umezungumza ama akili yako ikatoka kwa udhu, umetawadha unaanza kufikiria kitu kingine, unaosha uso, unafikiria nyumbani, familia, nikitoka msikitini nitaenda, akili ikatoka kwa udhu mpaka ukamaliza kwa miguu, akili yako haiko hapo kwa udhu. Tumeelewana? Lakini ulikuwa na nia ya kutawadha, hii ni jambo udhu wako iko, lakini umeacha sunna. Sunna ni kukumbuka hiyo udhu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maulama wanahitaji ni kitu mustahab, hiyo nia yako nafuatana nayo fuqaha. Jambo ya tatu ni yule mtu anatawadha alafu ananuia kukata udhu, ameosha uso na mikono, wacha niwache udhu. Tumeelewana? Ukiweka nia ya kukata udhu, tumeelewana, hata kama utatawadha udhu wako hakuna. Kama umeweka nia ndani ya udhu kuanzia kwa wakati unaanza kuosha uso mpaka katikati ya kabla hujafika kwa miguu, kwa mikono, kwa kichwa, ukaweka nia, wacha nikate udhu, tatawadha baadaye. Tumeelewana? Hiyo inaitwa kukata nia, na hiyo udhu wako haitosihi kwa sababu ndio maulama wakasema wastishabu hukmiha, ufatane na hiyo nia, usikate. Ukikata nia na ukavunja nia yako ya kutawadha, ukachange your intention ya kutawadha, udhu wako imevunjika, haitasahi. Ndio sharti. Sasa ukuwe na nia mpaka umalize udhu, usivunje hiyo nia. Jambo la nne, mtu ametawadha mpaka akamaliza udhu alafu akasema sikuwa nataka kutawadha, haiwezi athiri udhu wake kwa sababu ashatawadha. Hata akivunja nia baada ya kumaliza miguu akasema ningetawadha tu baadaye, ama nimetoa nia kwa udhu, baada ya kumaliza udhu haiwezi dhuru kwa sababu ashamaliza udhu. Na kama ni sala ashamaliza sala, tumeelewa, haiwezi dhuru. Yale inadhuru ni wakati uko ndani. Sasa fahamu, kuna vitu viwili, kuna kubeba hukumu ya nia na kuna kukumbuka nia. Hii ni vitu viwili tofauti. Ile inahitajika kwako ukuwe na nia ya kutawadha, ama kufikiria hiyo nia ni jambo lingine. Ni masuala yanahitaji tulab ilmu na mtu ambayo ana Allah anampatia kufikiria. Sasa kuna vitu viwili, ukisema navunja nia ya udhu inavunjika, lakini ukitoa akili, lakini umeweka nia ya udhu, akili yako tu haiko pale, udhu wako iko. Sasa ndio maulama wakasema wastishabu hukmia bi an la yanwi qat'aha, hauweki nia ya kuikata. Ukiweka nia ya kukata udhu wako inavunjika, hata tatimma taharatuhu, mpaka imalizike hii tahara ya udhu, unabebana na hiyo nia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni vitu ambayo mafuqaha na ulama wanahitaji, nitakana Muislamu ajue katika mlango wa nia. Sasa tumehitaja vitu hizi ambayo ni alislamu moja, alaqlu mbili, atamyizu tatu, an-niyya nne. Tumeelewana? Alafu ulama wakataja wastishabu hukmiha bi an la yanwi qat'aha hatta tatimma taharatuhu. Hizi ni vitu ambavyo mafuqaha wanataka katika shurut ya wudu. Na mtu atasoma vitabu za ulama, hata durusu muhimu li amati umma Ibn Baz atapata hizi vitu. Tunaweza kushangaa hizi vitu naweza pata wapi? Soma hata durusu muhimu li amati umma utapata hizi vitu. Utashangaa huyu jamaa ametoa hizi vitu wapi? Sio kitu kubwa yani. Hii ni vitu durusi amma. Hii durusi Ibn Baz ameandika ya wale awamu nas, wale watu wanafundishwa dini. Tumeelewa? Sasa wewe ukianza kuona giza hapa na unasema unajua kutawadha tayari nzito. Hii ni mwanzo tu, tujaendelea. Hii ni sharti tu ya udhu, bado tujaingia udhu wenyewe. Hii ni masharti yake. Tunaomba Allah tufahamishe, na tutaanza nukta nukta mpaka ifahamishe. Ile zingine zilizobakia sita tutamalizia kwa khutba ijayo. Tunaomba Allah tawfiq wa sadad. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.